Tena kwa hali ya kitambo. Hapana. Anojipenda anahesabu, anojipenda anatafuta, anojipenda anaweka ingine kwa akiba yake. Akiba nimesema vizuri? Akiba yake ya kwamba inaweza kunipata leo, ni nini kitaniokoa? Si watu. Utalaumu watu injapo haujajipenda, hauna mipango. Mipango kani unayo? Kama unajipenda, watoto unaowazaa una mipango kani nao? Sababu anko wako sawa, kaka yangu wako sawa, ndugu yangu wako sawa. Leo tunakuwa na tabia ya tunazaa watoto mali mnachana na mume huku na tabia mbovu, unasema tutaenda tu, tunaenda kumpeleka kwa watoto, ninaenda kumpeleka kwa watoto. Wakati mlipeana watoto, watoto walikuwa ninaenda kwa serikali. Wakati mlikuwa mnapeana watoto, serikali alikuwa. Kwa sababu haujipendi. Kama unajipenda utajua ni nani ambaye tutazaa naye watoto. Si yote anaokuja na mdomo mzuri ndiye atabeba maisha yako. Si rafiki yote anaokuwa karibu ambaye mtachangia naye business. Anaweza kukuambia maneno mazuri lakini haujui. Kama unajipenda, furahia na hiyo capital yako. Ng'ang'ana na hiyo capital yako tu hivyo pole pole tu, na vile Mungu atakuinua. Hautakuwa na stress kwa sababu unajipenda na unajitegemea.
Amen.
Utajituma ili ufike kwa maono yako.
Amen. Amen.
Acha nikuambie, kwa ajili ya kufaulu katika maisha inatakiwa jambo la kwanza ukuwa na maono.
Amen.
Unaweza kutumika sana lakini hauna maono.
Amen.
Ya pili, wanaofanya business kwa ajili ya kufaulu, penda business yako.
Amen.
Usipopenda business, utaona business yako unaofanya kwamba haiwezi kukufikisha kwa maono yako.
Amen.
Hawezi kujaza maono usipopenda kazi unayofanya.
Amen.
Kazi unayofanya ndiyo itakupeleka kwa kujenga mambo makubwa.
Amen.
Ya pili, jitume. Jitume, usitegemee mtu. Mimi ninakuhubiri hivi, ninakuhubiri. Asubuhi utaniona kwa kazi yangu. Na sibembelezi wale wanaotumika, hawezi kuwa na ujuzi kuniliko. Na siwezi kujilekeza ya kwamba nina watu wanafanya kazi. Hapana, mimi mwenyewe. Kwa sababu mimi nina maono. Wao hawana na maono niko nayo. Nina mipango, hawana mipango niko nayo. Kwa hiyo nikiwafuata maono yangu haitatimilika.
Amen.
Jitume. Jitume, acha uchovu, acha kulala. Ukipata kaunga vitu kwa nyumba kunaisha. Hata nisipoenda kazi wiki mzima chakula iko. Na hujajipenda, unapenda mateso. Jinsi gani utapenda mtu? Wakati vitu viko ndipo utatumika sana, utatumika sana ili vitu vipate vitu vingine.
Amen.
Jinsi gani utapenda mwingine ijapo hujajipenda? Sema leo, kwa jina la Yesu, ninajituma.
Leo, kwa jina la Yesu, Ninajituma.
Ninajituma.
Ninajituma. Amen.
Siwezi kulala ovyo. Ninahesabu, piga hesabu. Nimepata hii, ni baada ya kupata hii nitafanya 1 2 3. Piga hesabu. Piga hesabu. Ukitaka maziwa unakunywa. Ukitaka chai ya kuweka lemon unakunywa. Na hutakula ovyo. Hautakula ovyo. Unajua kuna watu wengi wanakula ovyo kwa sababu wanabatika. Kweli mimi niweze kunywa strong tea nilale? Hey, sitalala, sitaona usingizi. Ninakuambia kwa sababu hauna kitu.
Amen.
Lakini kama umejipenda, una kitu, utakunywa strong tea, utakunywa na maji na utalala usingizi na unaota ndoto mzuri. Lakini kama hujipenda, asubuhi umelala bila kula, ukisikia jirani harufu ya chapati, unaenda kumpikia history. Na hiyo history haishi. Utaingia ya serikali, utaingia ya wa chairman, utaingia na move. Unajua kuna Umuvu uliochi unaenda kupikia jirani wako histori ya muvu. Hii yote unatafuta tu chapati wakalange hivyo. Ukikula moja ile unakunywa maji, unatoka mwenzangu, acha niende, nilikuwa nataka niende tu. Si tutakutana. Umeenda, ulikalia chapati, hujajipenda. Amen.
Amen.
Inua mkono juu, sema kuanzia leo ninajipenda na ninajituma kabisa.
Kuanzia leo ninajipenda na ninajituma. Amen.
Kabisa. Sasa hapo ndipo uliosema kwamba mke na mume tuko kwa nyumba. Sinasikia Biblia inasema kwamba penda jirani wako, penda jirani. Nani amekuambia maana ya upendo unaijua? Angalia wapendwa, hiyo kitu tunachoitwa upendo msifikirie kwamba ni maneno machache, lakini mazito, yameua wingi, yamepoteza wingi. Wingi leo wanavuta mikono kwa sababu ya upendo. Injapo haujua maana ya upendo ni zero. Inatakiwa kwanza ukuwa na experience ya upendo unapojipenda mwenyewe. Kweli wewe unajipenda, kweli unajipenda kabisa. Anojipenda anajipanga. Anajipanga. Sasa wewe utapenda mwenzako, umupangie mwenzako, wewe hujajipanga. Ndivyo Yesu akawaambia, hiyo ni masheria mbili tu. Penda Mungu wako. Ya pili, penda jirani kama vile unavyopenda nafsi yako. Ni kumaanisha kwamba siwezi kukubali nijikate kidonda, nitasikia maumivu vile ninavyosikia maumivu. Kama mimi nimejikata, nimesikia maumivu, nitaogopa pia kukata mwenzangu. Lakini kama hujipende, utakuwa sababu ya kuumiza wengine mioyo. Kwa hiyo Mungu atanipa neema, nitakuja kuwafunza kuhusu upendo kabisa. Ni wape signification ya upendo. Tunaposema kwamba Mungu tumempenda, anasema kwamba wengine wananitaja Mungu, Mungu, Mungu na midomo, lakini kwa sababu tunaonesha upendo wa Mungu kanisa, lakini mioyo yetu, mida yetu tumeweka kwa vitu na tunampenda kwa faida. Asiponitendea hivyo mimi nimeviacha. Nisipo, hapana, atutafute Mungu ili atubariki. Vile nilivyowaambia watu wengine kwamba mimi sihubiri injili ili nibarikiwe na watu. Never. Mungu abariki kazi ya mikono yangu kabisa. Hiyo nina ujasiri kabisa, nina kichwa ngumu kabisa kuhusu hiyo. Hata ukikuwa na milioni yako, mimi siko huko. Ukitaka unatoa, ukikataa mimi sitakuomba na sitakula kwa mfuko wako, kwa sababu nina mikono yangu. Wewe kama uko na mikono mbili, mimi niko na ngapi? Itatumika na Mungu ananipa ile ananipa kunaisha. Lakini lengo langu nikupe njia, ukitaka si unafuata, ukikataa si umekaa. Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu wengi wanatumia neno la Mungu, imekuwa daraja ya mafanikio yao, na hawatumiki. Hawatumiki. Wamekaa tu sema kwamba sisi tunakula mema ya nchi. Mema ya nchi si mbaya, mema ya nchi ni mzuri, lakini jipende. Jipende kwanza, ya kwamba leo na kesho mema ya nchi, problem inaweza kutoka kabisa, problem inaweza kutoka. Leo najipata kanisa siku na watu, problem inaweza kutoka, injapo watu ndio wananilisha, siku naisha. Kwa hiyo kama unajipenda, hata ukiachwa na watu, si Mungu atakuwa pamoja na wewe. Kwa hiyo jipenda kabisa, jipenda kabisa, jipende kabisa. Number 3, inatakiwa ukuwe umechaguliwa na Mungu ama kupaka mafuta na Mungu. Unajua kuna watu wanachaguliwa na watu, eh? Anochaguliwa na watu anafanya kazi wakati anaona watu, anaona ule aliyomchagua. Lakini kama umechaguliwa na Mungu, ni gharama ninalipa mimi. Si wewe uliniita. Wewe ni chombo ambacho Mungu ameniunganisha na wewe. Kunaisha fanya sehemu umefanya, vinavyobaki ni Mungu ndio anafanya juu yako. Vile huku pale si kwamba mimi ndio nitakufanya. Wewe ni chombo ambacho Mungu alitayarisha ili tuungana na wewe, ili na Mungu azidi kukutumikia. Kwa hiyo Ukiweka kwamba utafanya huduma sana wakati unaona mchungaji wako, ninakuambia hujaitwa na Mungu, haujachaguliwa na Mungu, au kutenga na Mungu.
Amen.
Nasikia vile papa alinikemea, mimi naviacha. Siacha. Acha. Kama hutaki kufunzwa, kama hutaki kukemewa, kama hutaki kuelekeza, acha.
Amen.
Mwenye kazi atafanya. Lakini waliopakaliwa mafuta wanatambua kwamba mafuta ninayo, kazi yake ni kupinga. Hawezi kufaulu usipopingwa.
Amen.
Watu watajuaje huku mshindi usipopitia mvita?
Amen.
Daudi amechaguliwa, ameweka mafuta na Mungu, lakini Daudi si mfalme. Daudi bado ako nyuma ya kondoo analisha.
Amen.
Kilichosababisha Daudi si ufalme. Kilichosababisha Daudi ni aitwe kwa ajili ya kuimba kindanda, kwa sababu Daudi alikuwa na kitu tofauti kinachosababisha sasa mafuta yafanya kazi. Nani anaweza kukutafuta? Nani anaweza kukutafuta? Nani anaweza kukutafuta ya kwamba hapana, kama mnasema mwanamke wa kuoa ni yule, hapana, mwanaume wa kupea hiyo kazi ni yule, ni pana wa kufanya hiyo kupea hiyo neema ni yule. Nani? Ushuhuda kani unayo? Daudi hakujua mfalme amekaa kwake, pepo imemlamba, lakini mtu mmoja akasema hapana, acha twende kwa Yese, kuna kijana moja mzuri kwa uso, lakini anajua kupika kindanda. Daudi alipofika kwa mfalme, Daudi ameshapakaliwa mafuta ya mfalme, inatakiwa mfalme amkubali. Baada ya roho wa Bwana akishaingia na ile roho iliyomwingia ikemtoka, inatakiwa Sauli sasa aseme kwamba we awendi leo unabaki.
Amen.
Kwa hiyo kuanzia leo utaanza kushika silaha. Daudi hakukuja mfalme direct, akaanza kushika silaha ya Daudi, ya Sauli. Daudi anashika, anamshikia, anamshikia, anampepea. Daudi hajakuwa mfalme. Ya pili, inatakiwa sasa vita inuke. Goliath asimame, atusi Wayahudi, awadharau. Inatakiwa sasa Daudi enda pambane, apambane, angusha Goliath. Wandugu zake wamempinga. Mtu wa mafuta anapingwa. Usiogopi. Mtu wa mafuta anaongelewa. Mtu wa mafuta anapigwa mvita. Mtu wa mafuta anatusiwa. Mtu wa mafuta anasaulika na watu.
Amen.
Lakini Mungu anadidilisha ndani mwake.
Amen.
Hata ukisaulika na wazazi usikate tamaa.
Amen.
Hata ukisaulika na watu usikate tamaa.
Amen.
Mungu ako pamoja na wewe.
Amen.
Daudi akakuja mfalme. Kabla ya kuja mfalme, sikiliza, mahali pana siri hapo, mahali pana siri. Jonathan ni mtoto wa mfalme. Ni mtoto wa mfalme. Sasa sikiliza. Huyu anakubali kufanya agano na Daudi ya kwamba mimi ninafanya agano na wewe. Wakati utakuwa mfalme, mimi nikuwa premier minister. Lakini baba yake ndiye mfalme. Ni nini alichoona? Hapana, mtu wa mafuta, mtu wa mafuta na kibali. Hata watu 100 wakikukataa, kuna mtu mmoja ambaye ni daraja.
Amen.
Mungu atakuweka. Moja tu.
Amen.
Moja tu.
Amen.
Akikuwekea kwa laini yako utapenya.
Amen.
Akikuwekea kwa laini yako utafaulu.
Amen.
Usiangalie wingi wa watu. Moja tu. Moja tu.
Amen.
Jonathan sasa ndio alikuwa anaokoa mtoto wa mfalme. Anakubali baba yake aanguke, Daudi akuwe, ili yeye apate nafasi. Kuliko asema kwamba hapana, baada ya baba yangu ni mimi. Wakati baba alitaka kuua Daudi, Daudi akasema hapana, toroka. Akamupa alama, enda ujifiche. Ukiona alama, ukiona alama ujua kwamba hali ni mbaya. Vile vyote akamuonesha Daudi akaepa. Sasa sikiliza. Kitu Sema agano si kitu mzuri, ni kitu mbaya. Kitu tunachosema agano si kitu mbaya, ni kitu mzuri. Vile alivyomwelezea haikuisha, inatakiwa ifike pia viwango vya Mefiboshethi ambaye Jonathan iko, lakini Daudi alibaki na agano hadi akamwambia, wewe kuja ndiye utabeba urithi, utabeba urithi.
Amen. Amen.
Ninakutabiria kwa jina la Yesu, chochote ambacho agano tuliyofanya na Mungu, Mungu arejeshe chochote walichoiba kwa jina la Yesu.
Amen. Yes. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Amini tu. Mafuta ndio kwa maana Jeremiah alisema mimi bado ni mdogo, lakini Mungu alimwambia kwamba mimi nimekujua, nimekujua. Na Yeremia anasema mimi sijui kuongea. Angalia, kama kuna neema ya Mungu juu yako, haijalishi kuongea kwako, mkono wa Mungu utakuwa juu.
Amen. Amen.
Nikienda Amerika, nitaenda kuhubiri kwa Kiswahili, kutakuwa mkono wa Bwana. Niliambia Celine tafuta passport, hajajua kutafuta passport. Amen.
Amen.
Yeah. Nikaenda tu ninahubiri muda si mrefu. Nikaenda kuhubiri huko, inatakiwa kukua kinywa cha mtu ambacho Mungu atagusa ili mjumbe ufikie watu.
Amen.
Kwa hiyo usijiulize swali, gesi gani nitafanya kazi ya Mungu? Hapana, mafuta itakuconnect na watu.
Amen.
Mafuta itakuconnect na watu.
Amen.
Mafuta itakuconnect na watu.
Amen.
Kuna watu wana moyo ya kumtolea Bwana, kumfanyia Bwana, lakini mimi sina kitu. Mshahara ninaopokea ni kidogo, na hii kitu sasa hii itakuwaje? Ninakuambia kwamba haujakuwa na upako wa kutoa. Kama huku na upako wa kutoa, hautaangalia watu, hautaangalia kile unachotoa, hautaangalia, utatoa hata unabaki hauna chochote.
Amen.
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 Kuna huyo msichana wangu aliyokuja hapa ambaye aliyopona kansa. Alikuja hapa mguu kubwa hapa, hakuwa anavaa viatu. Emily, mguu hapa alikuwa anavaa long. Kanisa bado iko hapo. Kansa. Nilipomwombea chupa maji kwa kunywa, akaenda akakuja. Emily alianza kulala hapa. Na simjui. Na alikuwa na kiburi. Alikuwa mlevi. Alikuwa na alipokuja hapa pombe, alilala kwa pombe inanuka. Na mwisho ya yote akakuwa kwangu, akaanza kulala kwangu. Akikaa kwa duka yangu. Ambaye alipona kansa. Alipopona hakukuwa na pesa, alikuwa anaweka pesa yake kwa simu. Alikuwa anaweka shilingi kama ni 200, kama ni 100. Alikuwa na pesa alikuwa anatunza. Baada ya miezi 6 akabomoa, hakukuwa, akasema kwamba ijapo nimepona kansa katika madhabahu haya, ninaishi ninunue madhabahu, kwa sababu madhabahu tulikuwa nayo ndio yale. Akasema ninunue madhabahu. Nikamwambia madhabahu mimi ninayotaka ni ya bei. Yeye alikuwa anataka fanya ya chuma. Akasema papa, ninatoa pesa. Pesa yote alikuwa nayo kwa simu ni 7,200. Hiyo 200 ilikatwa, akatuma yote 7,000. Akasema nibaki, injapo Mungu ameniponya. Leo anavaa viatu. Injapo Mungu amenipona. Hapana, akatoa ile 7,000 yote. Ni kumaanisha kwamba kama Mungu amekutendea kitu, kama una ile neema ya kutoa, au angalie kile unachotoa kwa ajili ya kujiuliza kesho.
Amen.
Mwisho yeyote alikaa kwangu alinona. Kama muna mapepo inawafuata, atafumba macho yako. Baada alipotoka kwangu alikonda akakuja. Sasa hivi analia, papa nirudi, nirudi. Analia. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo kuna kitu kingine, jinsi kani unaweza kutunza uhusiano kwa watu wana neema. Sababu kuna watu wengine hawana neema, lakini utaponea kwa neema ya wengine.
Amen.
Sababu Injapo Daudi engezarau Jonathan, Daudi engekufa, engekuwa mfalme. Alo, Si niachie hapo.
Amen.
Niona masaa imeenda. Unajua mimi ninapenda Mungu sana, napenda kuhubiri sana. Napenda sana kuhubiri. Wakati ninapohubiri Mungu anazidi kuniinua. Kutafakari neno la Mungu ni tamu sana. Tamu sana kuliko yote. Amen. Acha nimalizie hapo. Hivi vitu viwili tutaona namna ya kuendelesha. Nadhani wale tutalala nao hapa kesho ndio nitaongea hiyo vitu viwili undani kabisa, kwa sababu inawaangalia zaidi ya tatu, ya nne na ya tano, zaidi ya tano. Ukomavu na kuzalisha. Tunapotazama huduma yako, umekomaa, umezaa nini ambacho umezaa? Kumaanisha kwamba haujafuata condition jaza tano wakati ulipoingia katika ufalme wa Mungu. Kweli umezaa, kweli umekomaa. Injapo Yesu Kristo, miandiko inasema kwamba alikuwa anakomaa kwa akili, kwa nini? Kila siku. Kwa njia nyingine, utazame uone jaribu ya Yesu ya kwanza na jaribu ya pili ilikuwa same. Kilichompa ushindi kwa sababu alikuwa anakomaa. Jaribu ya kwanza shetani alipomfuata kwa shamba la, kwa mlima, kwa jangwa, alimwambia nini? Injapo wewe ni mwana wa Mungu, injapo wewe ni mwana wa Mungu, badilisha. Si hivyo? Lakini Yesu alipoweka tena mwisho msalabani, katikati ya wizi wawili, mmoja alisema injapo wewe ni mwana wa Mungu, injapo wewe ni mwana wa Mungu, ujiokoe na utokoe. Kwa hiyo ukijua kwamba kuna mali nilianza mimi mshindi, popote unapopita utazidi kwa mshindi.
Amen.
Utazidi kwa mshindi.
Amen.
Usiogope kwa maswali ya watu. Injapo umeomba, injapo unamtumikia Bwana, injapo kwa nini? Hapana, unajibu na nini? Na Yesu alijibu, usimjaribu Mungu wako. Na huyu mwizi mmoja alimjibu, na Yesu akamwambia, leo wewe na mimi tutakuwa wapi? Wanaoingia katika ufalme ni wale wanaokuwa na ufahamu.
Amen.
Usipokuwa na ufahamu, usipozalisha kile unacho, hautaingia.
Amen.
Siongea sana, lakini watu waona matunda ya kwamba tulikuwa tunamdharau, kumbe huyu ni chuma. Kwa sababu ufalme wa Mungu inatakiwa kuwa tofauti. Sisi wengine tulidharauliwa, lakini leo tunakubalika.
Amen.
Watu wanaweza kukufikiria, watu wanaweza kukupangia, lakini si vile unavyoishi, kwa sababu uko tofauti.
Amen.
Pigia Yesu makofi. Nani hakuna swali? Nani hakuna swali? Nani hakuna swali? Nani hakuna swali? Nadhani hii haina maswali mingi. Nani hakuna swali? Okay. Simama. Huku bado msichana anaweza kusimama nguvu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baba, nina swali kuhusu mada yetu ya uhamisho wa kiungu ama Mungu kukuhamisha. Nilikuwa nauliza, unakuja kupata kwamba misingi ambayo waliweka wazazi wetu, mababu zetu, ni misingi mibaya.
Yes.
Sasa unakuja kupata kwamba hata kule walikuhamisha wakakupeleka huko. Nauliza, unaweza tumia mbinu gani kutoka, ama ni Mungu mwenyewe anakung'oa?
Asante. Asante. Swali iko simple. Nimesema maneno matatu. Jambo la kwanza, uokolewe. Umenielewa vizuri? Jambo la kwanza ufanye nini? Uokolewe. Mimi ninasema kwamba kwetu mambo kwetu kinachoangalia mambo ya wanawake, mwanaume kamili kuwa na watoto wengi. Kwetu wanasema lugha ya kusema usihesabu watoto lakini hesabu wa mama. Kwa hiyo mama alipokuwa anatuzaa Kulingana vile kwetu washosho wanabeba mwanaume wanakutupa juu, inatakiwa kutupa juu asubuhi, wakuinamishe mwanaume wa wanawake, wanakutapa majina nivo. Sasa hiyo maroho ilitupata sisi wengine. Kwetu ulevi ni kawaida. Kawaida. Hiyo miungu, hiyo madhabahu kwetu iko ya kuleta makuni, kuweka hapa, kuleta kuko sacrifice. Huku natafuta kazi, wakuja wakufanyie hiyo kitu, uende utafuta kazi na unapata kazi, usisahau mizimu ya kwenu iko. Sasa sisi tumeupona kidogo kwa sababu hatuja participate kwa hiyo vitu. Lakini iko kwa damu. Usicheze na damu. Damu ina nguvu. Damu vile iko kwa damu imetupata. Mwisho ya yote Mungu ametuokoa. Unajua ni step, ni step. Unaokolewa ni kumaanisha kwamba Mungu anakutengeneza. Unajitambua kwa nini umeacha. Baada ya kuacha Mungu anakuhamisha. Anapokuhamisha anakuingiza kwa shule yake. Baada ya kukuingiza kwa shule yake anakuingiza kwa ufalme wa Mungu. Ndio kwa maana sasa katika ufalme ya Mungu hawezi kutauliwa tena na ufalme wa kwenu. Wewe umekuwa umekingwa na ufalme wa Mungu. Kwa hiyo katika ufalme wa kwetu si wewe umetoka, lakini au wamebaki wanataja jina la Selina, wanalani Selina, wanaongelea Selina. Haiwezi kukupata wewe, wao wanaongea, lakini wewe uko katika ufalme mwingine kwa sababu umehamishwa, hauko pamoja na wao. Nimeweka mfano vile niko hapa ama vile wewe uko hapa, wale wako kwenu sasa hivi vile wanaongea unavisikia, vile wanakutusi wewe unavisikia, vile wanakudharau wewe unavisikia. Hauko. Kwa nini? Kwa sababu hauko pamoja na wao, umeshaama huko mahali pengine. Kwa hiyo vile wanavyoongea nyuma yako havina nguvu kwako. Na sawa sawa na sisi, kama tumehamishwa hatuko tena huko. Kama kuna laana, kama kuna madhabahu, kama kuna maneno wanaongea, haiwezi kutupata kwa sababu sehemu yangu siko, imebaki ya watu waongea, ya watu wanapanga, lakini mimi niko kwa utukufu wa Mungu. Unaona sasa, baada ya pale kile unaweza kufanya ni nini? Ni wewe kulipa gharama. Kama umepata ile neema ya kutambua, ya pili umehamishwa, sasa umeingizwa, ni nini unaweza kufanya? Lugha yako ibadilike. Baada ya lugha kubadilika, penda Mungu. Baada ya kupenda Mungu, mafuta ichochea. Baada ya kuchochea mafuta, ya ine ni kufanya nini?
Koma.
Hapana, ukomavu si ya ine. Ya ine ni nini? Baada ya mafuta? Ya ine?
Kufanana na
Kufanana. Sababu umeumbwa kwa mfano wa Mungu. Kwa hiyo ufuata tabia ya Mungu, kufanana na Mungu. Sasa ya tano, ukomavu. Yesu amekomaa hadi mwisho ya kufa kwake. Ukomavu. Alipofufuka akafufuka na watu. Anokuwa na ukomavu ni jibu ya watu. Ninatoka viwango vya mtoto ninakuwa baba. Ninatoka viwango vya kuuliza ndoto lakini ninakuwa viwango vya kufafanusha ndoto. Hasa hapo inatakiwa tu toke kabisa. Toke kabisa. Ni nini nitafanya? Naamini Mungu alitoa mwana wake pekee kwa yule anayemwamini asipotee. Mimi nilikuwa nimepotea, nimezaliwa ni damu. Mungu ndio alikutuma kwa hiyo familia. Si Mungu ndio alikutuma. Yeah. Sasa kama umemwamini Yesu, sasa hawezi kupotea. Kuna njia nyingine, kuna line nyingine utapitia ili ukuwe mfano, ukuwe kielelezo.
Ukuwa mtu katika familia, ukifika ukiongea wanaamini, wanabadilika, wanakusikia. Haijalishi miaka unayo, lakini kwa kila unacho ndicho watakukubali.
Mm.
Familia ya Jese hakukuwa mfalme. Hakukuwa mfalme. Familia ya Jese ni wa maskini. Kwa sababu Jese alitetemeka wakati alipoona Samuel anakuja kwake. Alitetemeka. Huyu amekuja kwangu, kuna nini? Alitetemeka. Sasa angalia, Jese mwenyewe amesahau mtoto wake. Acha nikwambie, tamani sana usaulike na watu, lakini ukumbuke na Mungu.
Amen.
Ukitafute sana watu wakukumbuke, we ni mwili. We ni mwili. Jipende sana, upotee kwa macho ya watu, kutoka viwango vya kulilia watu, kutegemea watu. Ninakuambia Mungu ninaokuhubiri, si amini Mungu. Usitegemee mtu hata akikuahidi, usiweke kwa hesabu, lakini weke hesabu yako kwa Mungu.
Amen.
Mtu anaweza kukuahidi bila kutenda, lakini Mungu enda aguse mtu mwingine. Ndio kwa maana niliwauliza swali, kunguru, chakula ya kunguru ni nini?
Nyama.
Ni nyama. Lakini kwa sababu ya mpakaliwa mafuta wa Mungu, kunguru alibeba nyama, akasema sitakula hii, si yangu, nikikula hii ninakufa.
Mm.
Nikikula hii ni hii na sumu, hii ninamletea Eli kwa sababu ni ya kazi. Akafika kwa Eli, Eli akakula ili aingie afanya maombi. Baada ya kunguru kwenda, inatakiwa tena Mungu anasema enda kwa mjane. Na mjane anasema chakula ambayo imebaki ni kule, na mimi na mtoto wangu tufanye nini? Tukufwe. Kwa nini Elijah Mungu hakumtuma kwa matajiri? Ni kumaanisha mtu wa upako aishi kulingana na mifuko ya watu. Mtu wa upako analikula kulingana mipango ya Mungu.
Amen.
Yeah. Hata mimi nakuhubiri usiponipa leo, kuna mtu Mungu atamkosesha amani. Papa umepata? Yes, Mungu akubariki. Nikikupangia usiponipa nitakasirika. Nitakasirika. Celine mimi ninahubiri usiku na mchana na amepata pesa sijaona. Nitakata, lakini nimtegemee Mungu alionipa ile upako ya kuhubiri. Mungu alionipa upako ya kuhubiri ndio atajua kula kwangu, kuvaa kwangu. Yeah. Yeah. Kumbuka kuna wakati mmoja msichana wangu mmoja akasema, papa, msichana wangu akasikia vibaya, akasema papa, nimeona mwaka huu hajanunua suti. Nikaona msichana wangu amenipiga hesabu kabisa vizuri, lakini Mungu anibariki na kununua suti. Nikamwambia bei ya suti. Lakini usiumize kichwa, ukikuwa tayari utaniambia. Haikupita muda, mtu mmoja, papa, nimekutumia 100 hapo. 100. Nimeangalia kwa simu imeingia na suti mbili. Si umeniona naivaa? Kwa hiyo mimi sikupanga, manake ni vitu vinakuja automatic. Nina upako, sina na neno ambaye ninaweza kuhubiri mtu uongo ama nifanye. Upende usipopenda, mimi nimehubiri kunaisha. Asubuhi ninaamka niko kazi yangu. Natumia kibali Mungu alinipa, ninakula. Mungu anapoona kusema hapana, niliona Jumapili jasu ilitoka, niliona ilikuwa hivi. Mungu sasa sikiliza, hiyo Jumapili si ninahubiri hapa saa saba ndio walinitumia hiyo pesa saa 7. Mmoja amenitumia pesa saa 7. Jana usiku, papa, kuna kitu ulipata? Nikasema nini? Oh, nilifanya nikapata ka kitu, nimekutumia hapo saa 7. Nikasema hii chekumi yangu saa 7. Jana tumehesabu chekumi 2100. Sasa nikipikia hesabu vile nimeitumia, nimeenda na nini kwangu? Na jasho nimetoka.